Shaka hii ni safari tisa.
Ndio.
Tunaanza upya eh?
Ndio.
Au inakuwaje mzee?
Bana fresh kabisa.
Kama kawa. Juzi kati wiki iliyopita tuliona umetoa track ambayo kwa sasa inafanya vizuri ambayo umemshirikisha Yammy.
Ndio. Ndio.
Kwanza nataka uniambie kitu gani hasa ambacho kwa Yammy ulikiona na ukaamua kumpatia nafasi kuingia kwenye nyimbo yako?
Yammy ni msanii mzuri. Yammy anafanya vizuri na mimi ni mmoja wa watu ambao wanapenda muziki mzuri. Ndio maana niliamua kumweka Yammy, lakini pia nadhani it's the right time mimi kumpeleka Yammy. Au kumweka Yammy kwenye wimbo wangu. Kwa sababu kuzingatia nimefanya kazi na wasichana wengi, karibuni wote, A list ya wasichana wote Bongo Flava Tanzania nishafanya nao. Even Bongo Flava artists wa kiume pia. Wote nishafanya nao. Kwa mimi mara chache nikishafanya kazi na mtu kurudia it could be take time sana. Labda kwa kuna ulazima sana kurudia, kama tumemaliza basi lazima apate nafasi mtu mwingine. Lakini pia nadhani nilikuwa muda sahihi wa kufanya kazi na Yammy, ndio maana nimemweka Yammy.
Umefanya kazi na wasanii wengi wa kike katika industry ya Bongo Flava. Kitu gani special kwa Yammy ambacho anatumikia?
Yammy ana kitu special, unique voice. Sauti yake ni tofauti, lakini pia ni adimu, ni msanii mpya kwenye game ya Bongo Flava. Msichana anayependwa na wasichana wengi, hasa new coming generations. Fan base yake imekaa kwenye lika lote, yani watoto wa 2000 kuja hapa mpaka sasa hivi wanamsikiza Yammy, lakini pia she's a very good kwenye mambo ya fashion, ana attract kwenye mambo ya image pia. And then pia she's very beautiful. Yeah.
Kuna hili swali hapa nikasema nikikutana na mzee wangu lazima nimuulize kuhusiana na hili swala la hii hapa battle ambayo inaendelea na maproducer ambao wamekuwa wakitambiana katika social media.
Ndio.
Nataka kwanza kupitia kwako uweze kutufahamisha producer hasa ni mtu aina gani?
Kikweli nimeona watu wengi wanajibu haya maswali. Na mwisho wa siku na mimi ni mtu ambaye kama siwezi kujibu haya maswali, lakini nadhani watu wote kila mtu ana namna ya kujipakulia minyama. Nimeona watu wengi wakiongea, legends producers na wakiongea. Nadhani mimi si mtaalamu sana kuzungumza mambo haya, niliongea kidogo tu, lakini wote ni wazuri. Producer ni mtu ambaye anakaa anatengeneza na anaweza asishike akaelekeza na still bado akawa producer. Ndio maana kuna madirector locations hawashiki kamera lakini wana direct. Godfather kama unamkumbuka wa South Africa alikuwa ashiki kamera lakini alikuwa ni director. Kwa maana alikuwa ana organize vitu na anaelekeza shoot hiyo na still akawa director na akawa mkubwa sana worldwide. Kwa nini naamini kila kitu kina sababu zake. Wakuulizwa walengwa hili swali wapo wenyewe ambao walianzisha mjadala, wanaweza mkauliza wakajibu vizuri.
Na Mopao sasa kwa sasa hivi akiambiwa atoe pale tuzo ya producer ambaye anaona amefanya vizuri.
Academic ipo Kilimanjaro Music Awards itataja, nadhani tutajua producer bora ni yupi.
Hebu turudi kwenye project yetu sasa.
Ndio.
Pengine umepokea simu ama wasanii kuhitaji kufanya remix ya ngoma yako ambayo umefanya na Yammy?
Wa kutosha wengi sana. Wengi sana wengine wanahitaji kufanya, watu wa hip hop, watu wa Bongo Flava wenyewe, girls pia wengine wanatamani. Na naamini it's a gold opportunity kwa wasanii wa Bongo Flava wa kike.
Ambayo tuliona inaendelea nyumbani vipi ameisha?
Uliyaona? Mimi mwenyewe nimeyaona tu. Mimi mwenyewe nimeyaona tu.
Lakini kila kitu mpaka sasa hivi kiko sawa.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Mzee wangu.
Mimi naamini kila kitu kitakuwa fresh, lakini hali si hali.
Hali si shwari.
Hali si shwari. Lakini naamini nitakuwa fresh. Mambo yataendelea vizuri. Hoja kazi yangu mimi ni kuwatumikia Tanzania wanapenda muziki mzuri. Mengine hata sisimizi wanayo. So let's keep support a good music always, yeah. Nayo. So let's keep support a good music always, yeah.
Kwa hiyo wewe ulivyoona Mopao kuna kosa alifanya wewe?
Wewe unavyoona kosa lipi? Kiuno? Asante sana. Mpira.
Umetangaza muda mchache kutoka sasa hivi nakwenda kutangaza ubingwa.
Sisi ndio wenye mpira Tanzania, sisi na Afrika, na sisi ndio washindi. Na unapozungumzia mpira Tanzania huwezi kuacha kuiacha. Yaani kama unazungumzia mpira uzungumzie Yanga, maana unakuwa unazungumzia vichekesho vya mpira. Yaani Yanga ndio mabingwa na tunaendelea kubaki mabingwa siku zote, wanajua hilo. Basi
Mopao, nina swali kwenye ile verse ya ni busu ni chumu, afu kuna yeah,
zungumza verse ya Kiingereza, usiseme tu verse ya nibusu ambayo sio ya Godai ya Gozee.
kwenye ni mumu pale. Kwa nini uliweka ile ni mumu?
Kwa nini mumu maana yake nini? Nimeona mjadala mkubwa sana. Ni mumu maana yake nini?
Watu wanauliza kwa maana ulivyoiunganisha na ile ni busu.
Niwaulize. Ni busu si ni kisi? Maana yake kiss me. Ni mumu, unajua watoto, mtoto mdogo ambaye hana meno, mtu mzima asema baby ni mumu. Yaani mzee Mopao nimekonda kama Legrand mtoto wa 2000, nimedeka zaidi na kuambia mtoto ni mumu. Au nyinyi mmemaanisha nini ni mumu?
Watu wametafsiri tofauti.
Kivipi? Hebu nipe maana yake.
Maana watu wameenda mbali zaidi kuhusiana na.